Eh bana, tupo Kariakoo, tupo mtaa wa Grey na Likoma. Umeona huu mtaa huu? Huu mtaa unaingia pande.
Uhuru na Msimbazi.
Ngoja, mtaa wa Grey na Likoma ni upi? Ni hapa ni mbele.
Mtaa Grey.
Umeona mtaa wa Grey na Likoma huu? Mimi nishawahi kuuzaga CD. Hapa ndo nauzaga CD.
Ila hii tuliopo ni Uhuru.
Mambo mzima.
Uhuru na Msimbazi.
Mwa, mwa, mwa. Jamani, mtoto mzuri ameniboost cameraman. Yaani watoto wazuri kama wanabidi uwe nao busy uwaone. W chat, W chat, W chat. W's in the chat, man. W's in the chat. Uelekeo ni mmoja tu, 77. Kila kitu kimeimarishwa, usalama umeimarishwa, kila kitu kinaelekea vizuri. W's in the chat, man. Hapa ni Kariakoo. W's in the chat, W's, W's, W's. Au sio bana eh? Kila kitu kinaelekea vizuri. Jamani. Kuna msichana mmoja ameniona kule, akaniekea. Sasa nitawapa mbinu. Nitawapa mbinu moja. Kuna ndugu zangu wananifaishaga sana. Wanaitwa wasanii. Wasanii wana mbinu zao za kuchukua pisi. Kwa mfano kama mimi dada yule dada ameniona tu. Oya shwari. Kama kawaida. Mnyama. Yule dada ameniona akaniekea kile mwa. Shwari. Mnyama. Huku ni kama watu wamechangamka, inabidi niongee nao. Oya, unyama. Kama kawaida. At least kuna watu wananijua. At least kuna watu wananijua. W's in the chat, man. W's. Wakifika watu 2000 tunasimama kwanza. Tunashangilia. Wakifika watu 2000 live tunasimama tunashangilia. Wakifika watu 2000 tunasimama tunashangilia. Wako 1500 muda huu. W's in the chat, man. Sasa wasanii wana mbinu zao za kupata mademu. Hiyo mimi nitawapa kabisa. Kwa mfano dada ameniona pale, kila dia nini akanibusu. Unakuta dada baadaye anaweza akaja akani DM. Mimi mtu fulani fulani nilikuwa nikakubusu. Wanasema kama mayele tu ni hivi tu. Hiyo mimi naitumiaga ndaro. Au sio bana? Tunaelekea Sabasaba. So kama upo Sabasaba au kama upo nyumbani, sogea Sabasaba ndugu zanguni. Leo ni Sabasaba, leo ni siku ya Sabasaba. Kwa kinachofanyika sasa hivi maana yake unaweza ukatoka ukaja Sabasaba. Kama unavyoona mimi nimetoka, hakuna changamoto nyingine yoyote barabarani. Mitaa imetulia, hakuna sijui mtu akusimamisha akuulize nini na nini, hapana. Usalama upo wa kutosha kabisa. Tunaelekea Sabasaba muda huu, tunakwenda kufanya live stream yetu. Of course tunaenda kukinukisha Sabasaba. Kwa hiyo hakikisha unasogea Sabasaba. Nimesema mtu wa kwanza nitakayekutana naye kwenye Sabasaba, yani kiingia tu ndani ya viwanja vya Sabasaba, mtu wa kwanza ninayekutana naye anaondoka na shilingi 50,000. W chairman.